My name is Samer.
Jina langu ni Samer.
I'm working as a journalist and photojournalist.
Ninafanya kazi kama mwandishi wa habari na mwandishi wa picha.
I was worked in Syria to cover the war happening there and the refugee cases and cases.
Nilikuwa nikifanya kazi nchini Syria kuelezea vita vilivyokuwa vikitokea huko na kesi za wakimbizi.
Now I'm in Turkey and still working and covering this story as a journalist, just to let the people in the world know they still have hard situation, have hard condition, they have problem, need to fix it.
Sasa niko Uturuki na bado ninafanya kazi na kuandika habari hii kama mwandishi wa habari ili tu kuwajulisha watu na ulimwengu kwamba bado wana hali ngumu, wana hali ngumu, wana matatizo, tunahitaji kurekebisha.
The border now is like action movie.
Mpaka sasa ni kama filamu ya kivita.
When you cross the border, you have the border, you have the way, you have the army in the another side, and you should cross all the things.
Unapovuka mpaka, una mpaka, unayo njia, una jeshi upande mwingine, na unahitaji kuvuka, lazima uvuke vitu vyote. Ni watu wachache tu wanaojaribu na wanaweza kuvuka.
Just a few people trying and can cross.
Watu wengi hawawezi kuvuka kwa sababu jeshi linaweza kuwakamata.
A lot of people can't cross because the army maybe catch him, maybe the army think him enemy and shoot him.
Labda jeshi lingedhani yeye ni adui na kumpiga risasi.
And I saw a woman with a child killed near the border, just 10 meters, just trying to cross.
Na niliona mwanamke mwenye mtoto aliyeuawa karibu na mpaka umbali wa mita 10 tu kwa kujaribu kuvuka.
I visit refugees and we call it displaced people because inside Syria stay, the condition there is terrible and so bad.
Ninatembelea wakimbizi na tuliwaita watu waliohamishwa kwa sababu ya kukaa ndani ya Syria. Hali hapo zilikuwa za kutisha na mbaya sana.
The people living like each camp, maybe 100 tent or under the 100.
Watu wanaishi kama vile kila kambi ina mahema 100 au chini ya 100. Kati ya kila hema hakuna nafasi ya usalama.
Between the one tent, it is no space, safety space. And in the camp community, hard condition because everything, every service hard to get it, not available every service.
Na katika jamii ya kambi kulikuwa na hali ngumu kwa sababu kila kitu, kila huduma ilikuwa ngumu kuipata au kutopatikana kila huduma. Na watu walikuwa wakijaribu tu kuendelea kuishi na kutafuta njia za kukaa na kupata pesa.
And the people just trying keep alive and find way to stay and get the money, because some people work like $1 in one day, just take bread for eat.
Kwa sababu watu wengine wanafanya kazi kwa $1 kwa siku na wengi waliombea tu. Wakati wa ziara yangu ya mwisho kwenye kambi hiyo, niliona watoto fulani bila viatu wakati theluji ilikuwa inanyesha.
Last visit of the camp, I saw a child, some children without shoes under the snowing, and some children didn't care about the cold weather, and some father stay wake up all the night to go to protect the children from the cold, because not heater there, because it is just tent and dangerous, not easy to turn on the heater and okay, I will sleep.
Na watoto wengine hawakujali hali ya hewa ya baridi na baba wengine walikesha usiku kucha ili kuwalinda watoto wao na baridi. Kwa sababu hapakuwa na mashine ya kuleta joto. Kwa sababu ni hema tu na ni hatari. Si rahisi kana kwamba ungewasha tu hita na kusema, sawa, nitalala.
No, a lot of them prefer to turn off the heater because if sleep and heater turn on, will lose all the life.
Hapana, wengi wao hupendelea kuzima mashine ya kuleta joto kwa sababu wakilala na mashine ya kuleta joto imewashwa, watapoteza maisha. Nadhani tatizo la mashirika ya kibinafsi sasa, au katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, ni kujaribu kuwasaidia watu kwa tu kuwaweka hai, kuwapa chakula tu, kuwapa maji na mambo ya msingi.
I think the problem the NGO now or during the last 10 years trying to help the people keeping alive, just give him food, give him water, the basic thing. But all the NGO didn't care about the main reason of the problem, what the people need.
Lakini mashirika ya kibinafsi yote hayajali sababu kuu ya tatizo, watu wanahitaji nini.
The NGO should first reason or first step, move the people from the tent, because the tent, it is problem for everything.
Mashirika ya kibinafsi kwanza yaifikirie, au hatua ya kwanza ni kuwahamisha watu kutoka kwenye hema. Kwa sababu hema ndiyo shida ya kila kitu.
And every winter provided same help.
Na kila msimu wa baridi hutoa msaada sawa.
If the money collect from the 1 year and building home or houses for the people, you will not have this problem again.
Ikiwa fedha zilizokusanywa kwa mwaka mmoja zitatumika kwa ajili ya kujenga nyumba au nyumba za watu, huwezi kuwa na tatizo hili tena. Unaweza kuzingatia jambo lingine na kujenga uchumi huko.
You can focus about another thing and building the economic there.
Watu wengi, watu wa Syria nje ya Syria, hawakutaka mambo makubwa au kuwa na ndoto kubwa, lakini walitaka tu kuwa hai na salama na familia.
And a lot of people, Syrian people outside Syria, didn't want to like big things or big dream, just want to be alive and safety with the family.
Kabla, kama miaka 10 iliyopita, nilikuwa mtu wa kawaida, tuna ndoto ya kupata kazi, kuwa na familia na tutafurahi.
Before 10 years ago, I was like normal person, and my dream to, I will find work and marry and have family and we will happy.
Wakati wa vita, mwaka baada ya mwaka, au naweza kusema mwezi kwa mwezi, nilikuwa nikifikiria na kuboresha wazo langu.
During the war, years by years, or I can speak month by month, I thinking and improve my idea, my dream. It is not stay related with myself.
Ndoto yangu haihusiani kabisa kunihusu.
And when I leave my house in Aleppo and leave it to Idlib, I have decision to stay in Idlib to start to cover about the refugees, the war.
Nilipotoka nyumbani kwangu Aleppo na kufika Idlib, nilifanya uamuzi wa kubaki Idlib na kuanza kuripoti kuhusu wakimbizi. Vita ilikuwa hatari, lakini nilihisi kwamba nilitaka kuwa sauti ya watu na kujaribu kuwasilisha tatizo hilo sehemu nyingine za ulimwengu.
It is dangerous, but I feeling like I will be the voice for the people and try to move the problem for other world.
Na sasa baada ya miaka 10, ninahisi furaha, ninathamini maisha.
And now, and after 10 years, I feeling happy.
Nadhani kabla ya miaka hii 10, nilifikiria juu ya pesa.
The value in the life, I think before 10 years, I think the money.
Sasa nafikiri, la, huna budi kuishi ili kubaki hai.
Now I think, no, you have to stay alive.
Pesa sio kila kitu au jambo kuu.
Not the money, not everything or the main thing.
Unaweza tu kufanya kitu unachokipenda.
You can just do something you love it.
Nina sasa ndoto ya kibinafsi.
I have like now personal dream.
Lakini mimi huwaza kila wakati juu ya kile ambacho ni muhimu zaidi, kubadilisha maisha yangu au maisha ya watu wengine.
But always I'm thinking what the important, if change my life or another people's life.
Wakati wa ziara ya mwisho kwenye kambi ya wakimbizi, nilimwona mtoto mwenye furaha.
Last visit to the camp refugees, I saw a lot child like happy.
Kwa nini ningeiacha?
Why I leave it?
Lakini sasa na baada ya hapo, nadhani katika siku zijazo nitakaa pale nilipo.
But now, and after I think also in the future, I will stay like what I am.
Nitafanya kazi na kuboresha maisha yangu ya baadaye kwa ajili yangu mwenyewe.
I will work and improve it to my future, to myself. I have more skills, but the main goal to make the people more comfortable, no more violence, no more war.
Nina ujuzi zaidi, lakini lengo kuu ni kuwafanya watu wengine wastarehe zaidi. Hakuna vurugu tena, hakuna vita tena. Sisi sote ni wanadamu na tuna haki ya kuishi kwa usalama na kuwa na maisha ya kawaida.
We all human and have right to live safety and normal life.
Sote tunaweza kusaidiana, sio tu kwa pesa.
We all can help each other, not just with money or just that it is not just responsibility about NGO.
Si jukumu la mashirika ya kibinafsi pekee.
It is all responsibility.
Ni wajibu wetu. Unajua kuwa watu wanaacha kunyamaza? Mijadala ya kimataifa.
Ukweli ni kwamba linapokuja suala la uhamiaji na wakimbizi, ni biashara.
Niliona soko ambalo watoto wanauza hadharani.
Siku nne tulikuwa tunakabiliwa na kifo. Mpiga risasi alitupiga risasi na risasi zikaruka juu ya vichwa vyetu. Ikiwa hatutashughulikia masuala kama vile biashara ya binadamu, kesho inaweza kuwa wewe, kesho inaweza kuwa mimi.
Siasa inaendesha sayansi, sio sayansi inaendesha siasa.
Watu wengi wanataka niache kuzungumza, lakini nasema hapana, ukweli huu unaweza kuathiri na unaweza kuchukua maisha yako wakati wowote. Watu wanapoteza kila kitu.
270 trilioni, pesa ziko wapi? Na matokeo yapo wapi? Mzunguko huu wa miaka 12,068 ni mzunguko wa saa.
Matatizo haya yote tunayokabiliana nayo hivi sasa, huwezi kukabiliana nayo peke yako.
Asante kwa wema, tuna jamii ya ubunifu, kuchagua maisha ya binadamu badala ya fedha. Tunaishi katika nyumba moja kubwa, kama familia moja kubwa, na ikiwa familia hii kubwa itakuwa wapiganaji, kupigana wenyewe kwa wenyewe, kuharibu kuta za nyumba, kesho tutajikuta mitaani bila paa na bila familia.
Kutoka kila kona tunaweza kusikia kwamba haina faida kiuchumi. Lakini swali ni, kiuchumi haina faida kwa nani? Je, si manufaa kwa sisi watu kuokoa maisha yetu wenyewe?
Tunahitaji kuleta pamoja akili zote, sayansi yote, watu wote ambao wanaweza kufanya jambo fulani. Nadhani wanachama wa jamii ya ubunifu ndio mashujaa wapya na wa kweli. Watu hawa tayari wanaelewa kwamba tunapaswa kuchukua hatua haraka. Je, ungependa kuwa sehemu ya mabadiliko? Chukua hatua, usikae kimya. Umealikwa kwenye msimu mpya wa majadiliano ya kimataifa. Tazama jukwaa. Mgogoro wa kimataifa. Sisi ni watu. Tunataka kuishi. Mabadiliko yanaanza kutoka kwako.